Karibu sana leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe ya 25 mwezi wa 8 mwaka 2025. Karibu sana, hii ni Talent Media, langu jina Ali Swaleh Mshana. Karibu kwenye tetesi za soka pale barani Ulaya, ambapo moja kwa moja tunaanzia kwenye klabu ya Newcastle United. Tunaambiwa wanajiandaa kupokea ofa nyingine kutoka Liverpool kwa mshambuliaji wao wa Sweden Alexander Isak ambaye ana umri wa miaka 25, na hii ni mara baada ya mchezo wa siku ya leo ambapo kati ya timu hizo zitaweza kukutana wa ligi kuu kati ya timu hizo au vipi eh? Lakini winga wa Manchester City Savinho bado ndiye chaguo namba moja la Tottenham, ambapo kocha Thomas Frank anataka kumsajili nyota huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 21 baada ya Spurs kumkosa Eberechi Eze mwenye umri wa miaka 27 aliyehamia klabu ya Arsenal. Sasa Tottenham wameweka wazi kwamba kwa Manchester City kuwa wako tayari kulipa pauni milioni 60 kumpata Savinho ambaye naye anatamani kujiunga na klabu hiyo ya London. Katika juhudi za kufanya usajili mzuri, Spurs pia wamewasilisha ofa iliyoboreshwa ya pauni milioni 43 kwa ajili ya kiungo Como na Argentina Nico Paz mwenye umri wa miaka 20, lakini klabu hiyo ya Italia inashikilia msimamo wa kutaka dau la karibu pound milioni 60. Manchester City, Arsenal na Liverpool zote zinaonyesha nia ya kumsajili winga wa Real Madrid na Brazil Rodrigo mwenye umri wa miaka 24, lakini hadi sasa klabu hiyo ya Uhispania haijapokea ofa yoyote rasmi kutoka kwa timu hizo. Na kiungo mshambuliaji wa Brazil wa West Ham Lucas mwenye umri wa miaka 27 ananyatiwa sana na vilabu vya Tottenham pamoja na Aston Villa, lakini Monaco wako tayari kukubali ofa ya karibu pauni milioni 47 kwa ajili ya kiungo mshambuliaji wa Ufaransa ambaye ana umri wa miaka 23 anaitwa Magnus ambaye pia yupo kwenye rada za Tottenham. Lakini kipa wa Paris Saint-Germain Gianluigi amekubaliana masharti binafsi na Manchester City, huku klabu hizo mbili zikiwa kwenye mazungumzo ya kukamilisha dili itakapo ama hilo dili litakalompeleka kipa huyo wa Italia mwenye umri wa miaka 26 kujiunga na kikosi cha Pep Guardiola. Kipa wa Ubelgiji Senne Lammens mwenye umri wa miaka 23 alikosa mechi ya Royal Antwerp Jumapili kutokana na mpango wa uhamisho wake wa pound milioni 17 kujiunga na Manchester United. Lakini kocha wa West Ham Graham Potter kwa sasa yuko salama dhidi ya kufukuzwa, lakini kocha huyo Mwingereza mwenye umri wa miaka 50 anatakiwa kuboreshewa matokeo haraka iwapo anataka kubaki kwenye nafasi yake huko London. Lakini Chelsea wataendelea na mpango wa kuwasajili winga wa Manchester United na Argentina Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 21 pamoja na kiungo wa RB Leipzig Xavi Simons wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 22 endapo watafanikiwa kuwauza baadhi ya wachezaji wao wasiokuwa na nafasi. Sasa Leeds wapo kwenye mazungumzo ya mkataba wa kumruhusu winga wa Ubelgiji Largie Ramazani mwenye umri wa miaka 24 kujiunga na Valencia kwa mkopo. Tumalize na Arsenal ambapo tunaambiwa wamekubaliana kumsajili kiungo chipukizi wa Ireland Victor mwenye umri wa miaka 16 kutoka Shamrocks Rovers. E bwana, mi hadi hapo nahitimisha tetesi za soka. Langu jina Ali Swaleh Mshana. Hii ni Talent